Mwandosya. Huyu mkamwana. Huyu mwana wa Mwandosya.
Mwe bana mujigame.
Mjigamena.
Patrick. Jigama.
Jigamana. Huyu mwana wa Mwandosya.
Utamanya kujigama.
Huyu mwana wa Mwandosya. Huyu mkamwana wa Mwandosya.
Mwana wa Mwandosya watu.
Huyu mkamwana wa Mwandosya. Huyu mwisukulu wa Mwandosya.
Huyu Mwakasungura.
Huyu Mwakasungura.
Mwisukuru.
Mwisukuru. Huyu mwana wa Mwandosya.
Huyu hapa umenichukua picha na huyu rafiki yangu.
Mwana wa Mwandosya. Mkazi wa Mwandosya. Mwandosya, Mwandosya. Mlumbu wa Mwandosya, mwana wa Mwandosya. Mlamu. Mkazi wa Mwandosya.
Abange bakazi bange bamanya shauri yao. Basi ngoja tuwasalimie tu. Naona anakuja Hao wengine ni wafanyakazi.
Asante sana. Asante sana, nashukuru. Tumewachelewesha, lakini
Najua.
lakini na sisi na wale walifurahi Yes.
Kilometers. Fire.
No, of course I know. I didn't worry me at all.
Oh, ikale
Yeah. We are glad that we also were able to attend this event.
Mwandosya, Mwandosya,
Ndiyo mzee, habari yako?
Asante. Nzuri, habari nzuri.
Habari za Malawi?
Malawi iko safi kabisa. Karibu, karibu Malawi, karibu Karonga, karibu Kasoba.
Okay.
Huko kunakaa Paramount Chief Kyungu.
Okay. Unajisikiaje kumwona Profesa Mwandosya?
We are pleased.
How you feel to see Professor Mwandosya?
We are very pleased. In fact, for the first time, most of us, so pleasing. It's very, very pleasing and is most welcome.
Okay.
Sure.
Okay, excuse me, what's your name?
Alexander Mboma.
Okay. Thank you, Mr. Alexander.
Thank you. Welcome.
Okay.
Yeah, nyosi balikara na babula kale mune wakupakingira magalimoto gabo.
Wengine.
Hapana, tulichelewa, tulikuwa kwenye msiba pale Kyela, tumeenda kuzika.
Tulichelewa kwenye msiba. Kyela.
Basi ndio tukawa tunaharakisha tu tuwahi boda, basi tumeondoka kama saa 9 kwenye msiba.
Kweli.
Ama sivyo tungekuja asubuhi. Lakini mambo mengine unapanga na Mwenyezi Mungu anapanga.
Of course, of course.
Napanga mengine. Nashukuru sana.
Sasa
Tunakaribishane.
umesahau tena ya heri za mwaka mpya.
Amesema
Maisha sema mbona?
Nimesema.
Lakini ulisema oh,
ulitaka sema mulobwike. Sisi tunasema mulobwike.
Ndanga mulowike kinga kipya.
mrofike.
Ndali.
Nashukuru sana.
Asante.
Siku yetu tumefika, mama tukukuta.
Tulipata matatizo Dar es Salaam.
Tuliambiwa.
Lo, walisafisha nyumba yetu kabisa.
Chukua kila kitu.
Nashukuru sana. Poleni sana.
Asante.
Lakini Mungu anajua wale walioimba sasa hivi hawana kitu chochote.
Mungu anajua uzima. Hana hata kitu. Alafu kijana wetu walimwacha, wamemnywesha dawa, kufa hakufa. Mtoto anatoka Mzuzu.
Kweli?
Tumekaa naye miaka kama 20.
Kaka.
Wakamnywesha nini dawa ya kulevya. Karibu afe.
Jamani.
Lakini tunashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu. Siku zake bado zipo.
Bado sana.
Hapana. Na sisi tuko pilika pilika kama walikuwa pilika pilika hao vijana hao.
Asante, asante.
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 Kiawara. Bahati.
Be?
Kiawara tupatie kopi ya kile kitabu. But this one, I'll tell you a story about it.
Mwajie mwe. Aone wasonjo nyama.
We are short 300,000 kwacha to satisfy the publisher.
Leta numbwe utani.
Print the initial 500 copies.
Okay, huyu bado.
Then we can launch it.
300,000 kwacha
Huyu
shilingi au dola.
But ya dola ni kwacha to the dollar ni ngapi? Sasa hivi
One system.
Kwacha $1.
$1.
Yes,
Is it?
Pounds hiyo.
Pound?
Itakuwa pounds. Hiyo ni pounds.
Pound.
And you get 300
Etete yo tami oli khona khala we chafu.
$30, you pay 270,000.
So zo kale abona samia kale.
Wasema dola
Jo mkaya.
Wacha
Monile. Monile.
Serera leo,
Segere poki baba.
serera.
Nilila.
Imirira, imirira.
Baba ni.
Hey, hey.
Hapana.
We, hawa Swahili hawa we watakati mwe Wanyasa.
Repoti kale
Because I want to introduce you.
Sasa eti twende njoo jamani.
About the same 6.
Ndamugonie baba. Ndakwenda. Ndaga. Ena. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jambo.
Habari za hapa? Asante.
Asante.
Ndio,
Nyengo ya mgoa ku Uganda.
Aha, ku Dar es Salaam.
Tuliibiwa.
Tuliibiwa nyumbani.
Yes, nyumba, yes.
Alafu akaondoka.
Yeah.
Wote wa Mwandosya.
Kina Mwandosya.
Huyu ndio babake na yule kijana yule. Yule kijana aliyekuja.
I think I have to introduce one by one.
Kila na sura inaonekana kama ya kwenu.
Speak so that we can catch them on the video.
Okay.
Speak up.
Huyu yu Mwandosya mnuna wangu. Tukongene waka womalila last born.
Last born.
Ehe. Carrington Mwandosya.
Carrington.
Ehe. Utata uyo tata witu Professor Mark Mwandosya. Yatwauke Kutukuyu atwambilishe utata na bangi abantu kolo. Ehe.
Nasema asante sana kwa Mungu mtakatifu wa mbinguni.
Sema sauti ili tuchukue.
Uyobe fiyo. Uyobe Kiangonde or anything.
Kiangonde tukupilika, Kiswahili tukupilika, Kiingereza
Upilike Kiangonde.
Tukutindaga kwa Kyala umweru wa kumwanya ukubendesha kusafika pabuyo ubu.
tukumenye. Ndaga pia.
Tukobwike kuketana we tata witu wewe wigwile injira ya kumanyana. Twali fwene nkali tuli bapina lilino tuli belefu. Ndaga fiyo.
Ndaga pia.
Nung'una witu wa nyumba ya chibili kumyitu. Loli nkulumba kupapiwa.
Kurumba kupapiwa.
Ehe, nkulumba. Yope ise kuti tuli pali kimo kaya kumo kene ka Mwandosya katu.
Jope jo Mwandosya.
Yo Mwandosya. Brighton
Sasa ndio
Brighton
Mwandosya.
tumeingia, tuko Malawi
Mwandosya.
Ehe.
Kyala kutule, ndaga fiyo.
Yo tata Profesa Mwandosya.
Eh?
Uyu yo mama witu.
Kyala kutule, kyala batule.
Ndaga.
Huku tena inakamata vizuri, tuko
May God sustain you.
Thank you very much.
Malawi hapa, mzee
Thank you.
Thank you.
Chief Mwakasungura, kwa kweli watupokile kanunu fiyo fiyo. Bwana.
Uyu yo Mwandosya, nyumba ya kibili kumyitu.
Asante,
Nyumba sha Mwandosya sipo sitatu.
Nyumba ya
Tunakuta kina Mwandosya
Ehe, nyumba ya kwanda ya Nachari, ya chibili Mwamunde, ya chitatu ya Mwafulire.
Mwandosya.
Unfortunately, bakisa pamo. Ndio nyumba ya chibili yo Dennis Mwandosya.
Dennis Mwandosya.
Yeah.
I am very grateful that you have come, and I have to thank God for the wisdom that has imparted you.
Thank you very much. Thank you very much.
And your love, your kindness, which has prompted you to come and see us here.
Thank you very much.
We have been hearing that there is
Sasa naomba utume kwa nani, kwa
but today we have eyewitnessed that you are the real Mwandosya professor. We thank God very much.
Thank you very much. Thank you.
Mama sija hayupo. Sijui amekwenda wapi, sijui kwa Mvuse ndio. Ndio.
Yo lifumu lyangu.
Lifumu lya Mwandosya.
Lifumu lya Mwandosya. Yope ise ati nkhagane nu tata.
Ndaga ndaga.
Eya.
Kuyoŵa ndaga kuti Kyala ŵendeshe kanunu.
Ndaga.
Ndaga fiyo mama. Ndaga.
Huyu mwana wa nkulu witu, Stanley Mwandosya.
Stanley Mwandosya.
Ehe. Yope twise nayo.
Uliko?
Is a manager wa telecenter kwa Mwandosya kwa kula. I wish you would see us there.
Yes, Karonga at Lupaso.
just there.
Lupaso.
Telecenter, but I'm still doing my education at Africa University, Africa University of Guidance and Counseling.
Not Africa. Okay. Okay.
I'm doing my third year.
Okay.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you.
Pleasure meeting you. Thank you.
Oyo mumenye, tatu asina kuwa kutukuyu, anangishe.
Anangishe.
First born witu.
Wa kwako, first born wako?
First born wangu.
Ndio, ndio. Mbona umekuja peke yako, umemwacha mke nyuma? Haya.
Ila mjukuu wako yule mwingine ndio amebaki Karonga, maana tumekuja usiku.
Una wake wawili?
Na watoto
wawili. Watoto wamebaki wapi? Haya, haya, asante. Haya.
Anangisha, asante.
Asante sana.
Mbona umejificha? Eh? Mwache tu. Eti. Wewe unaitwa nani?
Victoria.
Victoria.
Mwamkie baba. Mwamkie. Sema shikamoo.
Marahaba, shika kichwani. Marahaba. Asante.
Na bibi.
Na bibi.
Na bibi.
Njoo msalimie bibi.
Salimie bibi.
Msalimie bibi. How are you? Fine.
Haya, asante. Asante sana.
Asante.
Nani?
Happy Mwandosya, the third born.
Happy Mwandosya. Third born wako?
Yeah. One time he came to Dar es Salaam.
You met in Dar es Salaam or?
Yes, we met, but he was very busy by then.
By then I was, what year was it?
He was in, It was 2002.
2002. Oh, when I was Minister for Transport.
Transport.
I was very busy, very busy, very busy.
Exactly.
Yeah, okay. Welcome, come, come, come back again.
Thank you.
But now we stay most of the time in the village.
Okay.
So you can even walk now.
Yeah, exactly.
Okay.
He can walk.
Yeah, it's not far from the border.
Okay.
If you missed transport, it takes about 3 hours.
Yeah. Okay.
Yeah, about 4 hours.
Okay.
Maybe 4 hours. Yeah. This is another Mwandosya.
Now this is another Mwandosya. That's the second house. I mean, yeah, my father, but his younger brother.
You said
This is the grandson,
the first house is called
Tom Mwandosya. The first house is Mwandosya house.
the first house. The Mwandosya house. You said there are three houses.
Three houses.
One is
We count according to mothers, you know.
yes, of course. Yeah.
Yeah, so we call first one is Nachari.
So the first one,
Nachari.
Nachali.
You know, he was a polygamist. Yes.
Okay.
First one, Nachari.
Nachali.
Second one, Namunde.
Namunde. Third one, Nafulilwa.
Third one, Nafulirwa. Yeah. So my father had a younger brother, and this is the grandson of that
The grandson of
Yeah.
young brother.
still Mwandosya.
Yeah, Mwandosya.
Okay.
His father behind anyway. It's coming also.
Okay. Okay.
Yeah.
Thank you.
Piana.
This is his elder brother of that guy.
That guy.
Yeah, elder brother.
Okay. Jina lako your name?
Ipiana
Ipiana.
Ai, Piana.
Mwandosya.
Wow.
Yeah.
Piana.
Our aunt, the only surviving aunt, she is the Nakabango.
Nakabango.
You know, all the clan of Mwakabanga, the surname of all women are known as Nakabangos.
Nakabango. We put na.
Yeah, that's coming from Mwakabanga. So they are, Mwakabanga is
It's Mwakabanga. But that's the male.
that's male.
The female is Naka.
Female is Nakabango.
You add the O.
All of the clan Nakabango coming from Mwakabanga.
Nakabango. Mwakabanga, Nakabango.
As he is the chief, paramount chief Kyungu Mwakabanga 3.
Chief Kyungu 3.
There was Mwakabanga 1, Mwakabanga 2, he is Mwakabanga 3, Paramount Chief Mwakabanga 3.
3. Yeah.
Yeah. So this is the only surviving aunt. Sure. Also, Mwandosya family.
Mwandosya.
Yeah.
We have come to take you back home.
Oh, your mama uko.
Ndaga fijo. Ndaga fijo. Ndaga.
Kama niko furahi
Kwisa.
Now this is our sister, the remaining sister, surviving sister mu nyumba ya Kibiri, ya Namunde.
Nyumba ya Kibiri.
Yeah. So she's Mrs. Mwenifumbo. She's Nakabango, of course, but she's somebody surviving Mrs.
Yeah. Mwenifumbo.
Mwenifumbo. Yeah.
Mwenifumbo.
Nakabango Mwandosya.
Yeah. Yeah.
This is my brother.
Okay. Okay. Thank you very much. It's a pleasure to know the clan.
You're welcome.
Yeah, of course, yes, of course.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Stanley, we just greeted this.
Yeah. Ehe.
Ndaga fijo.
Naroli Eh.
Yeah.
Ubonile ubombile fiyo napa mufikile abamanya na uswe
Mubonile ndaga. Ndaga tusi. Ndaga.
Ndaga mama, ndaga.
ubombile nda ututwalile tata
Ndaga.
Ndaga.
ndaga ndaga.
Kuna mtu
Sio kama
Oyo kumaya bali kunkumbuka.
Kutia alisie na kurufilo.
Walise nayo is my wife.
Yeah.
Eh?
Nakumbuka tulikaa chini ya mti pale. Yeah, kwenye kivuli. Ndaga fijo.
Well, unfortunately, she was not there.
She came, yeah, to
Oh,
Yeah, she came over there.
Lufilyo, but they had to leave.
Yeah.
We had that problem. But uhobwike fijo usukisi.
Fijo uso yose tuhowike fijo twambona no mama ndali mwene.
Ndaga. Ndaga. Tutwele na bahesa kufuma ku Uganda na banditu Nani alipo Lukasi? Alipo pale.
Wapo hapo.
Yule wa ku UK yule alipo Lukasi.
Max alipo.
Lindwana
Huyu. Sekela.
Ya Sekela.
Sekela ulikuwepo walipokuja?
Alikuwa.
Walipokuja toka Malawi.
Ni Ima tu ndio
Uliondoka na mama?
Ni Ima ndio.
Max, ulikuwepo wakati walipokuja toka Malawi? Ukuondoka na mama?
Niliondoka na Ima.
Ima.
Nao.
Sawa.
Yo.
Huyu ndio nani? Ndio dada bwana. Alipo.
Baba, na baba yuko.
Wakwanangise. Twaloka tutase nabo, twase numwana. Kwene yupo kwa Mwakaleke kwakula.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani baba ametokea huko kwa Mwakalele, lakini tumezaliwa huko
Wapi?
Misewe.
Misewe.
Herman Malamu, lakini amefariki.
Mama yuko?
Mama yuko, ameenda shambani.
Wapi?
Mboya Mlandizi.
Ah, Mlandizi.
Karibuni.
Nyumba ya Mwamunde huyu mkamwana. Huyo mwana Munde, mwana wa Mwandosya wa nyumba ya kibili. Mkamwana huyu.
Kwenda. Ngamwendile.
Huyu mulamu wetu yope, mume wake huyu atulekile, yope nao pakaya.
Ndani kwenda. Kaya kuno kuno. Karibu kaya kuno.
Huyu mwana wa Ilibeti, mkasi wake. Yo Mwandosya yope, yo Yusuf Mwandosya. Mume wake ikolene ni mbombo simo kukaya, kuko dasi. Kola ati amuka wiminitu tata.
Ndio bwana.
Huyo mulamu, mwana wa mume wake yope asila lululu, atulekamo mu November. Unfortunately, she passed away. Huyu mwana wa BD Brighton.
Brighton.
Mwana yope tuhamuketu mbuya ukukaya kwa tata. Yope ani shilekishiyo kulwani kutupanga asabaketi.
Ndaga.
Huyu mkamwana wa mkasi wa Stanley.
Mkasi wa Stanley.
Stanley Mwandosya.
Welcome.
Thank you.
You are welcome.
Thank you. Mkasi wa. Mkasi wa.
Okay. Uhape, yu atati hape, mkasi wake huyu mkamwana huyu.
Mwana wetu.
Ndage.
Huyu yo mwana wa kwa nyumba hii ya Jitu, wa kwa BD Brighton.
Brighton. Yope ndo Mwandosya. Ndaga. Watu Mwandosya wote wamejikusanya wote.
Wamejikusanya, watakaa wapi?
Hapana.
Tabamanyire.
Yu atwatiji ndume wake afwile. Mwana wake, the only daughter she She has This one.
Is this one?
She's doing Form 3.
Okay.
Huh?
Form 4, you okay.
Form 4, sorry.
Okay, good luck. Eh?
Yeah. Again, DD.
Brighton.
Brighton.
It's the daughter.
It's a daughter.
From
Standard 8. Again, DD.
DD. Oh, they all look the same.
Yeah, they look alike.
Standard.
Yes,
Oh, thank you.
yeah, that's the end of the
Who's Diana? Diana is in Diana. She's in Lilongwe.
Diana.
This is Diana Mwandosya.
Diana, yeah, Diana Mwandosya.
She's a friend in the Facebook.
Facebook.
Oh, Facebook.
But when you came, she said, "Oh, my people came to see you." What's the relationship?
Diana.
Diana.
Yes.
Diana.
No. Diana, this one is the daughter of my younger brother.
Which one?
Carrington.
Carrington.
Yes, she's in Lilongwe.
She's in Lilongwe. Yeah.
Yeah.
Okay. Tell her that we are here.
Oh, of course, yes.
Yeah.
Of course, we have tried everyone to, I mean, we have informed everyone who is in Lilongwe and Blantyre, Mzuzu. Anyway, from Mzuzu, they are already some.
And then the one who went to a teaching college, I don't know what her name was.
That is the Alice.
Hi, where is Alice?
She's married. She's in Blantyre now.
Yeah, she's
She was also, she told me that
Alice Mwandosya something, so another name. She's married to who?
She is married to, this time she is Mrs.
You said somebody.
Yeah, somebody, but this name is running out of my memory. Chunga.
Chunga, she just says Mwandosya Chunga.
Yeah, Chunga. That's it. She is in Blantyre. We told them. We told them, all of them, but
It's also a long time, it's long, long distance.
Of course, yes. Really.
Well, thank you very much.
Thank you.
Wana sala.
We Yehova Kyala Wakatwaiwe apa we Mbepo Mwikemo papo uwe yowe watemile isiku lya musiuwu we Tata Kyala kangi tunu buhobofu bukulumba fiyo kwambilila bahesya bitu we Mbepo Mwikemo tukuti ndala ubendisye kanunu munjila we Mbepo papo uwe wewe mponjoli paka yapo apa pakutolile we Tata Kyala tunu uhobofu kukisanya we Tata papo linga mundu ahobwike lumo ikusoba we Tata loli Tata tukusuma ukuti uyepo ubuyepo bwako buyepo papapa we Tata ungatuleka twibwene papo inga utulekile twibwene kiteyapo kyakuti tungabomba ikya mahala mmawentwa loli tukusuma kumyako kuti yapa papa kabalilokosa we Mbepo Mwikemo tukusuma nukulekelekesa mungome ya mwanako Yesu Kristi. Amen.
That's my job.
Sasa hivi hatuwezi kutoa shukrani kwa makaribisho.
Kwa Kinyakyusa.
Nafikiri ungesimama pale.
Tata.
Ungezungumza kwa sauti wale watu nje wasikie.
Batata, bamama, tukuti ndaga fijo fijo nukutupokela kulusekelo nukulokela fijo kumio. Isyakojewa nkieni myenu tukanasyo. Loli endumbula syetu sihobwike sikindilile. Ukwagania na mwe bakamu betu. Ukwagania na bamama mwe bamyetu. Mwe bailopalemo. Tukuti ndaga fijo Kyala bama. Tukuti ndaga Kyala Mwikemo na Mbepo Mwikemo yatwendishe ukufuma kumitu nukwisa nukwaganila mwe bakamu betu. Mwe bailopalimo mwe tukusobanila tukuti ndaga fijo. Kangi wo tulipo tukuti tufike kukaja. Pakaja kabisa. Kangi tuli ulusekelo fijo. Tukuti ndaga Kyala batule. Nimbombo syenu syosa.
Mkusiwomba kwe kili siku Kyala batumbe. Mwene tukule ndaga shakujoba muntu kanasho.
Madaga.
Nagilwe shakujoba. Ndaga fi.
Right.
Ndaga sana. Cha. Ukinyakyusa une ndigwise nande wewe.
Emwa.
Kaka wangu unkulu wangu une ya papi.
Emwa.
Ndaga fi.
Wewe tusimanye twese we wami chauna kyale ni cha mukamu.
Ndaga fi nawe nalibiwe. Ndaga.
Lakini
Pempherapo. Bati puta. Iputa. Puta.
tumenye kuti mukatele fiyo luli ma ilino twati kaghane kafyakulya kalyemu fyakulya
Ndaga. Ndaga.
mapishi ni tofauti.
Ya huku yamezidi.
Lakini karibu tujumuike pamoja.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Oh, mama.
Ulitebia.
Karibu sana. Mark.
Mimi nimekuja Sekela alikuwa ndio.
Mfahamisha mzee.
Alikuwa nasi mkubwa down the stairs and up the stairs.
Yeah.
So the problem is the same now.
But you know, I collapsed.
Yeah, ikabidi aondoke.
Yes. That was dangerous.
Funga mlango basi. Tanzania publisher ya kutoa nani.
Sasa mzee, sasa kofia mzigo wako apige picha tunasogea.
Ndio.
The title, can you get the title?
Unapata na maneno? Unapata na maneno?
Malawi's lost year.
Lost Years.
Yes. Yeah. You have to lose in order to find.
Yeah.
Yeah.
All right.
Yeah.
Nyingine.
Hajakuona.
Ah, okay. That's good.
Yeah.
Shukran.
This is my latest book.
Oh, Daraja Mto Nile.
Yeah. Daraja Juu ya Mto Nile, Bridge Across the Nile, Consul Nilo.
Uh-huh.
Lakini niliandika kwa Kiswahili.
Oh.
Kwa hiyo sasa na publish kwa Kiingereza. Na translate, I'm translating into English.
Oh, the same edition.
Because there's a lot of demand for the English.
Hata sisi ni Waswahili pia. Wanyakyusa Waswahili.
Yeah.
Asante, asante.
Asante.
So this remains here?
Daraja Juu ya. Unfortunately, is this new a good?
One was mine, which wasn't marked.
Ah.
One was yours, which was marked. So I'm not quite sure which one this is.
Ah.
Okay. It seems like this is yours.
No, it can come by mail.
I don't think it's mine.
No, you borrow against the future, it may never come.
Yeah.
Kama hujaona mpaka sasa basi tuachie tu.
No, haipo, it's marked.
But if okay.
Jina halipo.
Yeah.
Tumemark sasa, sijui kama
Kwa hiyo ya nani hiyo? Yako ya mzee?
Ya mzee.
Ya mzee. Kwa hiyo
tutawaachia basi nani an unmarked one.
Tutatuma. Hakipo.
Wewe unazungumza kiko, kumbe kiko.
Kiko ndo kimeachwa. Ndo kimeachwa.
If it is marked, it means the mzee cannot remember where he did his marking.
No, I can because I repeat reading it many, many times.
Yeah.
Okay.
So can it remain with us or not?
Okay.
Yeah, because I may, no, I'll lose.
We get
Not lose it. I'll leave it with you.
Okay.
Yeah, but on Monday.
But
because I've been maybe working at night or early mornings.
All right.
Yeah, because I'm translating it into English.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa una kazi kubwa leo.
There's a lot on the mind.
Shukrani.
Okay.
Haya. Asante. Asante.
Haya nani?
Haya.
Mwakasungura, ndi ndomo gwa Tata Mwandosya ujo tulongwisye kwisa kuno, nimile kunia.
Tunapanda tungi koholo hadi.